Wananchi halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kutunza mazingira na vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika vyanzo hivyo. Rai hiyo imetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Godfrey Mzava wakati akizindua mradi wa maji Mnyagala, huku wabunge mkoani Katavi wakidai mradi huo utatatua changamoto ya maji na kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu wananchi wa Tanganyika, tunaendelea kuhimiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji. Ili serikali iweze kuleta miundombinu hii kwa ajili ya utekelezaji wa kuleta maji kwa wananchi, lazima kwanza tuwe na uhakika wa vyanzo vya maji. Kwa tunapozungumza agenda ya utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, maana yake ndio hii, ili upate uhakika wa vyanzo hivyo viweze kutumia kwa muda mrefu, lakini maji hayo pia yaendelee kuwa salama. Maana lazima tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji kama yalivyo maelekezo ya serikali. Mwenge wa Uhuru.
Mradi huu wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ni mradi ambao unakuja kuwagusa wananchi wote wa kata hii ya Mnyagala, hususan kijiji cha Mnyagala na kijiji cha Ikaka.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea pesa nyingi kwa ajili ya mradi wa maji, ikiwa ni azma ya Mheshimiwa Rais kuendelea kumtua ndoo mwanamama kichwani. Hivyo tunaipongeza sana serikali na ninawaomba wananchi mradi huu tuutumie vizuri na tuendelee kumheshimisha rais wetu.
Nao wananchi wa eneo hilo wamesema changamoto yao ilikuwa ni kufuata maji umbali mrefu.
Kazia Joseph Kilaka. Kabla ya kupata mradi wa maji tulikuwa tunateseka sana kina mama.
Tulikuwa tunachotea maji umbali, sasa hivi tumepata maji karibu. Tunashukuru kwa kutuletea maji.
Mzava pia alitembelea kiwanda cha kuchakata mpunga ambapo amesema serikali inaendelea kuimarisha mazingira rafiki kwa wawekezaji wa nje na ndani, huku wakulima wakidai kiwanda hicho ni mkombozi kwa wanaozalisha zao la mpunga.
Pia tunaendelea kualika wawekezaji wengine kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, taasisi zote za umma ambazo zinafanya uwezeshaji kwa wananchi katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara ziendelee kutengeneza mazingira rafiki na rahisi ili wawekezaji wa ndani na nje ya taifa letu waweze kuendelea kufanya uwekezaji na kuona sehemu salama ya kuweka mitaji yao ndani ya taifa letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mazao yetu tulikuwa tunasumbuka sana zamani. Zamani tulikuwa tunapeleka Mpanda mjini, ila kwa kiwanda hizi tulizosogezewa sasa hivi mazao yetu tunaleta hapa, tunahifadhi mazao yetu, tunasubiri bei kwa muda ujao, tunakoboa, tunapata hela nzuri sana.
Mwenge huo ulielekea katika kiwanda kidogo cha kukamua mafuta ya alizeti, kiwanda ambacho kikundi cha vijana kimejiajiri, na baada ya kusomewa taarifa ya uzalishaji katika kiwanda hicho, aliwataka vijana wengine kutokaa vijiweni na kulalamika kukosa ajira.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, mradi huu wa mashine ya ukwamuaji wa mafuta ya alizeti umetuwezesha sisi vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na kusaidia ajira kwa vijana na kuepusha na makundi yasiyo na maadili ambayo yangeweza kutupeleka kwenye matendo ya ubakaji, ujambazi, uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya.
Changamoto ambayo tunaipata haswa hapa ni ile ukosefu wa mbegu kwa wakati kama hivyo uzalishaji, kwa sababu ukifika wakati wa masika mbegu zinapungua. Kwa hiyo zikishapungua uchakataji unapungua. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tuna upinzani wa mashine. Mwenzetu ana mashine kubwa zaidi ya hii. Maana huo ni upinzani tosha. Kwa hiyo uchakataji unapungua kwa sababu mwenzetu ana mashine kubwa ambayo inachuja moja kwa moja, kwa sababu ya kwetu haichuji moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa wateja wetu.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwatia shime, muendelee kufanya kazi kwa bidii na kuweka nidhamu katika kipato ambacho mnakipata ili muendelee kupiga hatua kutoka kwenye huu ujasiriamali wa kiwanda kidogo cha kukamua mafuta, na inawezekana hata kufika kwenye ujasiriamali wa kati, lakini hata ujasiriamali mkubwa inawezekana kabisa mkiendelea kushikana vizuri na kufanya kazi kwa bidii, na kama nilivyoeleza, kuweka nidhamu ya kipato ambacho mnakipata. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia iwe funzo kwa vijana wengine, tusikae kulalamika barabarani huko na vijiweni. Fursa zipo, tukijipanga vizuri na kufanya kazi kwa bidii tutaendelea kufanikiwa.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimehitimishwa leo mkoani Katavi kwa kupitia miradi 9 katika halmashauri ya Tanganyika yenye thamani ya shilingi bilioni 2.8 na unatarajiwa kukabidhiwa Septemba 14 mkoani Kigoma. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.